Jumamosi tulivu kabisa tarehe 24 mwezi wa 11 2018, kukaribisha katika ukurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Tanzania Daima likipamba na habari kubwa inasema Lipuli FC yaibania tena Simba. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zahera ajibu bifu limeanza upya. Habari kamili katika ukurasa wa 19. Na habari nyingine nasema mashindano ya wanawake kunguruma leo. Habari kamili katika ukurasa wa 19 ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima. Na habari nyingine katika gazeti nasema albamu ya moyo wangu mtukuze Bwana kutambulishwa kesho. Habari kamili katika ukurasa wa 17 ndani ya gazeti la Tanzania Daima. Gazeti Tanzania Daima inapambana na habari picha kubwa kabisa ya mshambuliaji wa Simba Sports Club, huyu ni Meddie Kagerer akiwania mpira na beki wa timu hii ya Lipuli, mchezo huo ambao uliisha kwa suluhu. Na gazeti jingine, gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inasema Lipuli FC yaivurugia Simba mipango yake. Na habari nyingine katika gazeti inasema Pondamali asema Kindoki ni bonge moja la golikipa. Licha ya kuwa amepondwa kuwa si kipa mzuri, lakini Pondamali anasema ni Kindoki ni bonge moja la golikipa. Gazeti hili linapambwa na habari picha ya mshambuliaji wa Simba Sports Club, huyu ni Meddie Kagerer akiwa anawania mpira pamoja na beki wa Lipuli FC. Kiachana gazeti hilo, gazeti jingine, gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa unayosema Simba si kwa Matola, Aussems aendeleza rekodi Lipuli. Bocco akiongoza kwa makosa kwa kukosa mabao. Bocco akiongoza kwa kukosa mabao. Na habari nyingine katika gazeti nasema Unai Emery asema Arsenal ya Wenger chali. Habari kamili katika ukurasa wa 28. Na habari nyingine katika gazeti nasema Aguero ashukuru kisu cha goti ubora. Aguero ashukuru kisu cha goti ubora. Habari kamili katika ukurasa wa 29 ndani ya gazeti la Nipashe Jumamosi tarehe 24 mwezi wa 11 2018. Aubameyang awatuliza Arsenal versus Bournemouth. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema du kazi. Kuna habari picha ya wachezaji wa Simba Sports Club hapa wakiwa wanaonekana baada ya mchezo huo wa Simba na Lipuli FC. Gazeti jingine, gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa unaosema Simba ya kwa kisiki baada ya kulazimishwa suluhu na Lipuli FC. Na gazeti linapambwa na habari picha kubwa ya wachezaji wa Simba pamoja na Lipuli wakiwa wanawania mpira. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mane awakatisha tamaa Real Madrid. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Mane awakatisha tamaa Real Madrid. Ndio habari mbili kubwa katika gazeti hili la Mtanzania. Na gazeti jingine, gazeti Uhuru lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Zahera ambebesha ajibu kala moto. Gadiel Michael arejeshwa Dar es Salaam ghafla. Habari kamili katika ukurasa wa 31. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba ya kwa kisiki. Habari kamili katika ukurasa wa 31 ndani ya gazeti hili la Uhuru ukweli daima Jumamosi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Messi atibua. Messi atibua. Ametibua nini? Basi nunua gazeti lako ili ujisomee katika ukurasa wa 29 uweze kufahamu kwa ndani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Snoop Dogg Dogg kuwavaa wanasoka. Habari kamili katika ukurasa wa 18. Baba J kutoka mafichoni. Habari kamili katika ukurasa wa 26 ndani ya gazeti hili la Uhuru kweli daima. Na habari nyingine katika gazeti nasema Tottenham versus Chelsea saa 2 kamili usiku, ni katika ligi kuu ya Uingereza. Na gazeti jingine, gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inasema kiporo cha Simba cha Doda. Mwakyembe kupamba mbio za wanawake. Mwakyembe kupamba mbio za wanawake. Gazeti linapambwa na habari picha kubwa kabisa kuonyesha nahodha wa Simba Sports Club, huyu si mwingine ni Rafael John Bocco akiwa anakokota mpira mbele ya mabeki wa timu ya Lipuli wakiwa wamemwangalia kwa umakini kabisa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Emery amponda Wenger. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na gazeti na habari nyingine katika gazeti nasema Ngasa amzawadia bao mtoto wake. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Habari Leo. Gazeti hili lina msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ambapo Azam anaongoza akiwa na pointi 33 akifuatiwa na Yanga akiwa na pointi 29, Simba Akishindwa kumwengua Yanga akiwa na pointi zake 27. Wakati Mtibwa ikishika nafasi ya 4 ikiwa na pointi zake 23 na 20 na Coastal Union ikishika nafasi ya 5 ikiwa na pointi zake 22. Msimamo huo na anayeshika mkia kabisa mwisho kabisa yupo Biashara United kutoka huko mkoani Mara ikiwa na pointi 10 na Tanzania Prisons yenyewe ikiwa na pointi 10 wakiwa wanashika nafasi ya 19. Kwa hiyo nafasi ya 19 yupo Tanzania Prisons na nafasi ya 20 yupo Biashara United ambaye ndiye anayebeba timu zote. Gazeti jingine ni gazeti Tanzanite lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Simba yalazimishwa sare na Lipuli. Na habari nyingine katika gazeti nasema mchujo wa wagombea uongozi Yanga wafanyika. Ni gazeti la Tanzanite Jumamosi tarehe 24 mwezi wa 11 2018. Na gazeti jingine gazeti Jamvi la Habari lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema msimu uliopita yajirudia Taifa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ajibu akosa mchezo kwa utoro wa mazoezi. Mtibwa yajipanga kuwakilisha taifa kwa mafanikio. Na habari nyingine katika gazeti nasema Singida United kusajili Mnorway dirisha dogo. Habari kamili katika ukurasa wa 30 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ninje kuanza na mambo haya matatu TFF. Ni gazeti la Jamvi la Habari likiwa limepambwa na habari picha kubwa ya Meddie Kagerer katika upande wa kushoto wa gazeti hili. Katika upande wa burudani, Tiffah awakimbiza watoto wenzake Instagram. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Huyu ni Tiffah Dangote, mtoto wa Diamond Platnumz, akiwa anawakimbiza watoto wenzake katika ukurasa wake wa Instagram kwa kuwa na followers wengi. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo ni gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Yanga raha tupu. Yatua kibabe Bukoba tayari kuivaa Kagera Sugar. Wachezaji Zahera waahidi ushindi Kaitaba. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine katika gazeti nasema OSMC hoi kwa Matola apigwa butwa Simba kuambulia suluhu kwa Lipuli Taifa. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Du Mo Salah kusepa Liverpool. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zahera atuma salamu Simba. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kindoki awekwa kitimoto Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Carlos amtaja mshindi Ballon d'Or. Habari kamili katika ukurasa wa 10 ndani ya gazeti hili la Bingwa. Hatima ya Stars haitabiriki kama alivyo Amunike. Habari kamili katika ukurasa wa 17 ndani ya gazeti hili la Bingwa Jumamosi tarehe 24 mwezi wa 11 2018. Na habari nyingine katika gazeti nasema EPL leo Tottenham versus Chelsea ni mishale ya saa 2 kamili usiku. Aubameyang kumsajili Dembele. Habari kamili katika ukurasa wa 15 ndani ya gazeti hili la Bingwa. Na upande wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inasema watajuta, Pochettino atamba kuharibu rekodi ya Chelsea, Sarri kicheko, adai Spurs walaini tu. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kante ajitia kitanzi Chelsea na Casillas aendelea kumuota Mourinho. Na habari nyingine katika gazeti nasema du Salah kukimbia Liverpool ukame ukiendelea. Na habari nyingine katika gazeti nasema Man U yasaka beki Italia. Habari kamili katika ukurasa wa 8 ndani ya gazeti hili la Bingwa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Garcia kuongeza mkataba Watford. Ni gazeti la Bingwa likiwa limepambwa na habari kubwa hizo za michezo. Na gazeti nyingine ni gazeti Championi katika ukurasa wake wa mwisho inapambwa na habari kubwa inasema mali ya Barcelona Madrid. Nani huyo? Sadio Mane asaini dili jipya Liverpool. Na habari nyingine katika gazeti nasema mkataba wa N'Golo Kante kufuru Chelsea. Katika gazeti napambwa na habari picha kubwa kabisa, huyu ni Neymar, na likiandika kuwa mali ya Barcelona Madrid, na maana bado anaendelea kumwania Neymar, Barcelona pamoja na Madrid wanaendelea kumgombania. Na gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambana na habari kubwa nasema Simba yapewa mchongo kafu. Na baingia katika gazeti nasema Mkongo apasua usajili Yanga Sports Club. Haya. Na baingia katika gazeti nasema FIFA yazibana Simba Yanga. Na ligi kuu bara leo kesho Jumapili ni Kagera versus Yanga saa 10 kamili jioni Kaitaba. Na baingia katika gazeti hili nasema maswali magumu uchaguzi Jangwani, habari kamili katika ukurasa wa 3. Gazeti hili pia lina msimamo wa ligi kuu Tanzania bara likionyesha Azam FC ikiwa inaongoza kwa pointi 33, Michezo 13, Yanga michezo 11, Simba michezo 12, lakini Yanga ikiwa na pointi 29, Simba ikiwa na pointi 27 katika nafasi ya tatu, Mtibwa akiwa na pointi 23 akiwa katika nafasi ya nne na Coastal Union akiwa na pointi 22 katika nafasi ya tano. Jumatano Novemba 28 Simba anacheza na Mbabane Swallows katika michuano ya CAF Champions League. Basi tukiachana ukurasa huu ambaye katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili tunapambwa na habari kubwa inayosema fitina, Salah aambiwa na bosi wake aondoke Anfield. Haya bana. Tushazoea kumuona pale Anfield, sasa anataka kuondoka. Tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 11, Aubameyang atumika kumshawishi Ousmane Dembele kutua Arsenal. Gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mwisho, na gazeti jingine gazeti Champion katika ukurasa wa mbele na pambo na habari kubwa kabisa inayosema Yanga yateketeza mamilioni Mwanza. Ngasa atamba kufanya kweli, kuifuata Kagera kwa ndege, yaifuata Kagera kwa ndege. Na habari nyingine katika gazeti nasema uamuzi wa Zahera kuhusu Kindoki huu hapa. Ni upi huo uamuzi wake? Basi nunua gazeti lako hili la Champion Jumamosi uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba yapewa mchongo kuiua Mbabane. Habari nyingine nasema Mbelgiji Simba asema imepewa jina la ulimwengu, Lipuli yaituliza taifa. Kwa ni gazeti la Champion Jumamosi. Na habari nyingine kabisa katika gazeti nasema wazazi kuamua dili la Kimenya Simba. Basi ni gazeti la Champion Jumamosi katika ukurasa wake wa mbele, isha kusomea ukurasa wake wa mwisho. Basi ndio natimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kwa siku ya leo Jumamosi. Basi tuangalie katika upande ule wa vibonzo kwa siku ya leo Jumamosi, tarehe 24 mwezi wa 11 2018. Hapa tunaanza naye Mwagito. Mwagito anasema sina vifaa vya mazoezi, mkijaga wajinga wajinga sina vifaa vya mazoezi. Mkijaga wajinga wajinga kama nyinyi kudai kodi zenu mnanisaidia sana. Hapo jamaa hapa amechoka, amepata kipigo na rungu lake hapa, ikionekana kama vile huyu ni afande ameshapigwa. Haya, yeye anasemaje? We ni uwe tu. Ila kodi yangu leo utaitoa. Tukiachana Mwagito basi twende tukamwangalie Wakudata. Wakudata yeye leo anasemaje? Wakudata bwana leo yupo ba, yupo na mrembo, wamekaa na mrembo hapo. Wanapata moja moto moja baridi. Wakudata, huyu mrembo anamwambia Wakudata, anamwambia mbona jana hukuhudhuria mkutano? Wakudata anajibu anasema si ulisema nije na hoja nzito? Mwanadada anamwambia ndio. Yeye akasema Wakudata anamjibu anamwambia sikuzoea kubeba vitu vizito. Kwa hiyo hoja hizo nzito ndio vitu vizito ambavyo hakuzoea kuvibeba. Hiyo ndio Wakudata. Ni kweli ni Wakudata kweli kweli. Basi Wakudata ndio anahitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania. Ili kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii kila